Kutokana na mawasilisho mengi yaliyofanyika na maswali mengi yaliyoulizwa, inaonekana wazi kabisa mgongano uliopo ni kwa sababu haijulikani ni wapi wachimbaji wadogo wanachimba mwisho wao na ni wapi mwekezaji mkubwa anaishia. Huo mgongano, mwenyekiti, usipotatuliwa bado tutaendelea kuvutana hapa. Ni lazima ijulikane wachimbaji wadogo wanafanya wapi kazi, wawekezaji hao wadogo wazao, pamoja na mwekezaji wa kigeni anafanya wapi kazi. Na kwa maana hiyo, mwenyekiti, sababu ni wewe ndio tumekupa leseni kwa niaba ya Mgusu Miners na kuelekeza ndani ya siku 7 uhakikishe umeweka mipaka ya leseni zenu zote 20. Ubainishe leseni 16 ambazo zimeingia makubaliano na mwekezaji wa nje na leseni 4 ambazo mna makubaliano na wawekezaji wa ndani. Zile leseni 4 zinazochimbwa na wanamgusu pamoja na wachimbaji wengine wadogo, mziwekee beacon zote 4, za katikati na za pembeni, lakini zile leseni 16 nazo pia mziwekee mipaka. Hatutaki kuja kusikia mgogoro mwingine kwamba mwekezaji sio tu kwamba ameingia kwenye leseni za wachimbaji wadogo, pia inawezekana akawa amechimba nje ya leseni za Mgusu. Kwa hiyo lazima mwekee mipaka na muambie aheshimu hiyo mipaka. Kwenye ile eneo analochimba mhakikishe hachimbi nje ya leseni zenu 16, lakini hachimbi tena ndani ya hizi leseni 4 ambazo wachimbaji wadogo wanafanyia kazi, unless muwe mna makubaliano. Mkiwa na makubaliano mkaleta hilo, hatuna shaka, lakini kwa sasa hivi hamna makubaliano, mlisimamie hilo. Wachimbaji wadogo wafanye kazi kwenye leseni zao 4, mwekezaji wa nje afanye kazi kwenye leseni 16, na zote ndani ya siku 7 ziwekwe mipaka.
Tukijadili hapa, kuna mtu kesho ukimuuliza hajui. Hilo ndio huwaga linanichanganya. Mimi nikaomba kusema kitu kimoja, kuna vitu hapa vinaendelea Mgusu, yani mpaka unamsikiliza mtu unashindwa kumuelewa. Hayupo mtu akauza kitu cha watu 800. Hata familia yako tu huwezi ukaiuza kwa kujificha. Mji wako tu lazima uite balozi, uite nani, majirani, wasipitishe mipaka, watu wajue hivi kwamba umeuza. Hivi leo leseni inauzwa kama unauza mihogo. Sisi kabla hatujafanya lolote, ODC, Mgusu wote tumekaa vikao na wawekezaji na tulikaa nao na video zipo, na bado tuliwaambia nyinyi ndio mmechaguliwa na wananchi huko chini. Sisi hatuwezi tukamwambia kila mwananchi kwenye vikao vyenu waelezeni nini kinaendelea, mpaka Wanyakabale walikuwepo. Tukamwambia Nyakabale kinachokwenda kufanyika pale, wewe Wanyakabale ataona, akiona mjibu mwananchi ajue, kwa sababu wewe umeshiriki. Lakini unashangaa kunakuwa mtu akiulizwa hata kiongozi anashindwa kujibu hili. Alafu pia migogoro mingine nimewaambia, unapoona jambo hulijui fika Mgusu Miners, takupa majibu yaliyo sahihi. Yawezekana likawa na utata, mtu yeyote asiweze kulijibu, lakini mimi na uwezo wa kulisemea hata iwe ndani ya mkutano au nje ya mkutano. Hata juzi diwani anasema migogoro, ulipoamka huu mgogoro, mimi tulimuita na bodi diwani kwamba diwani, tunakuomba uje tushauriane, kuna jambo. Ili diwani alitugomea, tukasema inshallah Mwenyezi Mungu amesaidia, kwa sababu ameamua yeye mwenyewe. Lakini nikuja nikamshangaa kama kiongozi wangu alinisemea kwenye kahawa eti mwenyekiti ananiita alipoona mambo yameharibika kwenda kutafuta nini, siendi. Nilimshangaa sana. Lakini hayo yameshapita, tuyajadili. Unajua, unapokuwa kiongozi unapaswa ujue kutatua migogoro ya watu wako, na unapokuwa kiongozi unapaswa ujue ni nini hiki kimetokea, tukiepushe vipi. Kwa hiyo mimi ninachoomba kusema kupitia wa taarifa za afisa madini, hata mimi nakiri kweli, ukiniambia leseni namba 439 inaishia wapi, lazima nianze kumuuliza Maganga, unaweza ukawa na GPS ukaja. Kwa hiyo haina sababu. Kwa hiyo kupitia alichokisema afisa madini, na mimi pia nimepokea, na inatakiwa afisa tu yeye mwenyewe atutengee watu, kwa sababu sisi hatuna GPS, hatuna kompyuta ya kuhusiana, hatuna poto ya madini. Kwa hiyo yeye atufanyie taratibu, waende huko wa design, atuagize wataalamu wake, Sisi tutakesha, tunashinda, tunatembea kwenye milima kuhakikisha mipaka imekuwepo. Tukishatuonyeshwa pointi kama walivyotuonyesha pointi za nje, pointi hii hapa na hii hapa, tutabakia kuijengea kwa staili gani ili iweze kuonekana, tuweze kuepusha migogoro. Ila pia swala mimi la kuweza kumsimamisha mwanachama, wewe ukiwa ni changamoto ya miaka yote, mimi na wajibu tu wa kusimamisha, kwa sababu kama leo tunajadiliana kwa pamoja hapa vizuri na unashangilia, unatoka hapa unakwenda kuandaa timu nyingine pembeni. Sasa inakuwa changamoto gani? Changamoto yako ungeisemea hapa hapa, umeshasema na umejibiwa na kila kitu vizuri, lakini unakwenda kuianzisha tena pembeni. Ile siku hapa mkurugenzi akiwa amesimama hapa, kama yule sio wanafiki tu, baadhi ya wengine, aliuliza wanaopinga mkataba ni wangapi, alikosekana hata mkono mmoja. Umeelewa? Umeelewa? Lakini baada ya hapo timu ikaamka nyingine tena inasema sisi tunapinga. Kama ukoma mle ungenyosha mikono yako ikaonekana. Kwa hiyo naomba wanachama wangu tuwe waelewa. Hayupo mtu hapa akakaa, maneno yameshakuwepo mengi, oh wametuchosha, sawa. Najua ushirika sijauanza mimi kuongoza, wameanza wengine, hata mimi muda wangu unaisha, wataingia viongozi wengine na wao watafanya vya kwao. Kwa hiyo naomba tu kwanza tupunguziane kauli chafu. Hivi vitu vinafikia hatua mpaka mtu mnaheshimiana unashindwa hata pembeni unamsikia anaropoka neno, alafu baadaye anamwambia brother Msumbo shikamoo, unamtathmini huyu anajielewa kweli? Unamwacha tu. Kwa hiyo mimi nikaomba kitu kimoja, toa mmoja, tushikamane. Pale ambapo kuna changamoto, fika Mgusumai na ziuliza, ukikuta hawapo sipo, mimi nitajibu. Mtendaji alikuja, aliposikia changamoto nikamjibu, akaniambia lakini sasa tutafute suluhu. Nikamwambia basi sawa. Na ndio uongozi bora. Kwa hiyo mimi nikaomba wanachama wangu, pale unapoona panakutatiza, kabla hujaenda madini njoo nikujibu. Nikikujibu Durai hapo nikashindwa kukuhudumia na ukawa hujalizika, nenda sasa madini.